Wasiwasi umekuwa mkubwa zaidi kwa upande wa ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, na hii ni baada ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na kinaendelea kutokea huko kwenye ndoa ya Jux sasa hivi. Haya yote yanakuja baada ya yule mwanadada ambaye inasemekana kwamba alizaa na Juma Jux na amekuja kuweka hadharani malalamiko yake kwamba kuhusiana na Jux kutokumhudumia mtoto na kumkataa mtoto. By the way, kama ulikuwa hujabahatika kumuona huyo mtoto ambaye inasemekana Jux amemkana, nitakuonyesha hapa alafu niambie wanafanana na Jux au vipi. Lakini pia utamuona huyo mwanamke ambaye ndio anayeumia na kucomplain kwenye mitandao ya kijamii kwamba Jux amemkataa mtoto. Utamsikia kidogo in case ulikuwa hujamsikia huyo mdada hapa, alafu wewe mwishoni kabisa utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani huyu mtoto kweli anafanana na Jux na unadhani kweli kuna uhai wa ndoa ya Jux hapo au vipi. Sasa kabla sijakupa story hii full in details, kama kawaida mengi mazito yatakujia hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So cha kufanya, hakikisha tu umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu yajayo hautakiwi kupitwa nayo. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kupata kila kitu ambacho mimi nitakuwa nakusogezea hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Like video kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Sasa kama ambavyo unaona kwenye screen, huyo ndio mtoto ambaye inasemekana Jux alimtelekeza. Yani hataki kabisa kumhudumia, na ni mtoto ambaye kama unafahamu vizuri na utakuwa wewe ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana kipindi kile kwenye kipindi cha Shilawadu, I think kama sijakosea, huyu mwanadada ambaye ni mama wa mtoto huyu alishawahi kuja public na kusema, lakini inasemekana mengi hakuzungumza kwa sababu alipigwa shut up. Yani aliambiwa afunge mdomo asizungumze chochote kuhusiana na Jux. By then Jux hakuwa na Priscilla, lakini mpaka kufikia hatua hii mdada anazungumza ni miaka almost kama sio mitatu minne hivi tangu alivyokuwa anazungumza kipindi kile. Lakini sasa hivi mambo ni kama vile amemfika kooni, ameamua kuja public. Ukimwangalia mtoto, sura ya Jux inakuja hapo, yes, inaonekana kabisa kama ni damu yake.
Jux hamtazami mtoto wao aitwaye Ahad. Hepi, hebu tuambie, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Unajua muda mwingine tunakaa tunaheshimu kwa sababu mtu tayari ameshakuwa mume wa mtu, lakini pia mtoto ana future zake za baadaye. Huwezi tu ukamweka mtoto mitandaoni from nowhere kwa ajili eti kwa sababu eti baba amekataa kumhudumia. Mwanangu atakula ninachokula mimi. Kama yeye hawezi kuhudumia, kama hawezi kutambua kama alishawahi kuwa na mtoto au kama ana mtoto, basi utakaa unabembeleza uonekane unatafuta kiki.
Isije kuwa unataka kumchafua Jux. Na vipi kuhusiana na DNA, wewe upo tayari?
Mimi niko tayari kufanya DNA na hata Fatma nimwambia niko tayari kufanya DNA. Nikamwambia njoo, akitaka kuja kufanya DNA aje na waandishi wa habari kama Doto Magari alivyoenda kufanya nanilii vipimo vya HIV pamoja na waandishi wa habari, na majibu yatoke kama sio damu yake. Na hakuna michezo, Mama Gwajima aisimamie DNA. Simple.
Lakini ukiachana na hayo yote, mwanadada amezungumza kwamba Jux bwana ni mmoja wa watu ambao wanajua ukweli kuhusiana na huyu mtoto, ila tu wameamua kuzima na yuko tayari kupima DNA and everything. Sasa kinachoshangaza zaidi ama kinachotia wasiwasi hapa ni kwamba itakuwaje uhai wa ndoa ya Jux. Priscilla sidhani kama alikuwa anajua kuhusiana na sakata la Jux kwamba ana mtoto huku nje, na itakuwaje ndoa ya Jux itadumu kweli kwa hali hii, au ndio tuseme kwamba mwanzo wa kuyeyuka kwa ndoa ya Jux na Priscilla ndio unaanzia hapa? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, tuambie nini maoni yako ya muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe kwa sababu yajayo ndio noma zaidi. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Bye bye.